Amjambo mpendo wa msikilizaji, na asante kufuata kipindi chenu kipendelevu Maoni Yako. Maoni Yako ni kipindi cha kila wiki kinacholetwa na shirika La Benevolencija kwa kuyazungumzia namna ya kuishi kwa pamoja na utatuzi wa mizozo kwa amani ndani ya nchi ya Maziwa Makuu, tukitaja magharibi ya nchi ya Rwanda na Burundi, pia eneo la mashariki mwa DRC. Mada ya makala Maoni Yako ya wiki hii inazungumzia namna gani tunawezaje kujenga hali ya kuaminiana katika tukio la ukosefu wa usalama.
Katika kipindi Kumbuka Kesho tulichokuwa tukisikiliza, tumegundua ya kwamba kisha kituo cha wademobilize kuweza kuungua, papo hapo hali ya kutokuaminiana imeonekana kati ya watu tofauti. Makasi kwa mfano, ana uaminifu kwa bwana mganga na anatamani kuweza kuzungumza na Bi Margarita kulingana tu na swala hilo. Tumeona ya kwamba kwa pande zote uaminifu ambao ulikuwa kati ya wademobilize wa kabila na taifa tofauti imeonekana kuwa yenye kupotea.
Wapendwa wasikilizaji, namna gani inawezekana wakati wa usalama mdogo tunapoteza sote kwa haraka matumaini kwa wale ambao tunaishi nao na kutumika pamoja kila mara, sababu tu ni wa kabila ingine? Kwa kuyachambua mada yetu ya siku ya leo, tumewalika mabibi Sifa Tamwenge na Ejidite Mululu, wakiwa wote ni mapsikolojia.
Wasikilizaji wapenzi, mkitamani kuweza kutuma jumbe zenu, mnaweza mkatutumia kupitia namba zetu kujumulisha 243975484 242. Mnaweza mkatufuata pia kupitia mtandao wetu wa kijamii Facebook kwa kuandika maoni yako. Gilen Kavira kutoka mjini Goma, nami Josephine Mungubi kutoka mjini Uvira, tunawajia na kipindi cha leo. Karibu na twende sote.
Mpendwa msikilizaji, kabla tuanze kuzungumza haya pamoja na waalikwa wetu wawili, tuliweza kupeleka maikrofoni yetu kwa wahami wa Rutshuru jimboni Kivu Kaskazini na kwa wakimbizi Warundi wanaoishi pa Uvira jimboni Kivu Kusini. Tusikilize yale wanaozania kuhusu mada hii.
Huku wanatupatia bugali limoya tu, ile limoya naenda kutafuta makazi kule, wanaanza kukwambia leta vitambulisho, wewe uko refugee. Wanatukatalia kwa juu, wanasema Barundi njo tunaleta matarakaseri huko Mikongo, Barundi njo tuko tunaleta mavita, lakini na sisi tunaona Bakongomani wanaishi kwetu bie, hakuna mwenyewe kubavamia. Kwa juu ya nini sasa huko na sisi wako wanatuvamia kwa juu, na sisi tuko tunafutafutia tumbo. Kwa leo bishakuwa sana, maana yake waiko wanadukamata fo. Mimi naomba serikali ya Kongo idukamate sawa. Saa gisi na sisi tunakamata bakwabo mzuri. Mbo mimi naomba kwanza usalama yangu iendeke bie. Kama naipita kwa barabara habaseme ule yeye ana vitambulisho ule ni Murundi, hapana. Ile njo yenye tuko tuna nani. Cha pili kwenye tuko mwaika yetu hatuna chakula, chakula hakuna, usafi hakuna.
Ukuntu tubayeho ngaha
Tunaishi vibaya huku Kongo, hakuna anayetujali. Tunapoenda kutafuta, Wakongomani nao wanataja kuwa tuko miongoni mwa wanaoleta usalama mdogo. Hatuna maelewano na Wakongomani kabisa siku hizi.
Tubanye neza gose.
Bo, matatizo tuko nayo katika kwanza nchi ya Kongo, Murundi hana liberté Mkongo, hana liberté Mkongo, ça dépend na matokeo yako yanatokea, au Barundi ni balebere. Manake Murundi akitoka kidogo anaenda tafuta ration kule anakamatiwa. Murundi akitoka kidogo anazunguruka hapo anakamatiwa. Ndio tulikuwa tunaomba serikali ya Kongo itusaidie kwa Murundi kwa na usalama mwinchi ya Kongo. Barundi bandugu yetu njo bako wanakamatana na Bakongomani, njo akisha kukamata wewe mwenyewe una kitambulisho anajitia mkichwe kama utaweza kwa uko rebelle, unakia kuta wanakurudisha Burundi, unaenda kufia msantrali. Hata kama uko na kitambulisho hapo, barefugee wa mingi wako na vitambulisho, wako na mafumo, wako na macarte jaune. Me akitembea bila ile carte jaune kuwa nayo, bakimbana, unakia kuta banamukamata mbaya, kumomba makuta, kufanya nini vitu saa hivyo. Na Barundi wanasaidizana na Bakongomani. Ndio tulikuwa tunasi sana serikali ya Kongo itusaidie. Murundi ndio anapasha kuwa mbaya, me sio wote. Manake hiyo inawezekana kama yani watu wao peke wanaweza wakakamata hatua katika roho zao, na presida wetu anatusaidia na presida wa Kongo anasaidizana, uaminifu unarudia yeko juu sisi wote ni wamoya, Warundi ni wandugu wa Wakongomani. Unaruka hapa na pale unafika Burundi, unaruka hapa na hapa unafika Kongo. Ndio kwa maana haikukuwa ya muhimu sana ile fitina ikuwe kati ya Murundi na Mkongomani, sisi wote ni watu wamoja.
Mlikuwa mkisikiliza maoni ya baadhi ya wahamiaji tuliohojiana nao katika jimbo la Kivu Kaskazini, pia wakimbizi Warundi ambao tumehojiana nao katika mji wa Uvira kama vile tulivyowaeleza hapo mbeleni. Basi na tuanze nawe Bi Sifa, wewe kama vile mwanasaikolojia, namna gani unaweza kutueleza jambo hili wakati mtu anajisikia kwa katika hali ya usalama mdogo, papo hapo anakuwa anapoteza uaminifu na watu wengine?
hata kama watu hao walikuwa marafiki zake huko mbeleni? Je, kuna sababu za kisaikolojia ambazo zinakuwa zinasababisha hali hiyo?
Ndiyo, kwa kusema kweli, mtu mwenye iko ndani ya usalama mdogo ama insecurity anapoteza kabisa uaminifu kwa watu wenye alikuwa anapenda. Sababu gani? Wakati mtu iko ndani ya usalama mdogo, anajikutana kabisa anakuwa ndani ya hatari, anakuwa mwenye woga na anakuwa pia na wasiwasi, sababu anaona kama mambo mabaya inaweza kumfikia wakati yoyote. Na tunajua kama usalama mdogo inatumaka hata kunakuwa vitendo vya ujeuri, na ile yote wakati mtu anakuwa ndani ya woga inampatia pia yeye mwenyewe ile usalama mdogo ndani mwake, anakuwa na ile woga na wasiwasi, na hawezi kabisa kuunda urafiki, hawezi kabisa kushirikiana na watu sababu anaona kama kuko hatari pale mbele. Pia wakati mtu anaanza kujitenga na watu, anawazia kama kwake ni kujilindia usalama, lakini kwa kusema ukweli, hiyo anakuwa ndani ya usalama mdogo, sababu woga haitaisha hata kama anajitenga na watu.
Tumpokee upande mwingine Bibi Judith Mululu. Wewe pia vilevile unakuwa mwanapsikolojia. Zaidi sana wakati wa kitisho ama usalama mdogo, hali hii ya ukosefu wa uaminifu kwa wengine itakuwa na matokeo kama vile tunakuwa na mwenendo wa kushtaki kabila zingine kama wao ndio chanzo ya kitisho fulani, na hii inasababisha watu wanakuwa upungufu wa kuaminiana. Nini sasa ya kufanya ili watu wasianguke katika hali hii ya ukosefu wa uaminifu?
Kusema kufika ku niveau ya kuacha ile méfiance ni kujisurpasser, kukuwa kabisa yulu ya hali zako kikawaida, kwa juu utaconsidérer mutu mwingine sasa, ule mwingine mutu kama we peke iko na madroit za survie sa vile weye, iko na madroit za kukuwa sécurisé sa vile weye peke. Sa unafika mwele niveau mukiwango ya kucomprendre ke iko na le même droit que le mien, mi napasha muconsidérer sa mie peke gisi mina niko. Alors utakuwa unakuwa una brisé méfiance, mais sérieusement hayezi isha complètement, parce que c'est une question yenye na affecté le mental, yenye na affecté la situation sociale également. Ça affecte à tous les niveaux, au niveau psychologique, au niveau social, kunakuwa maaffectation zenye batu wataishi. Mais kusema batoke mwa ile méfiance, c'est vraiment un grand travail juu itaomba aussi ma organisation ya ma activité zenye wanaweza kuwa wanafanya en groupe pamoja. Donc, cette communauté avec d'autres communautés, on a organisé par exemple ma jeu, ma match, ma compétition, il y a match à football par exemple, et tout consort. Et comme ça, moi, il est niveau, njo wanaweza créer tena ma lien d'amitié na kurenforcer ma lien sociologique.
Tubaki nayo Bibi Judith. Sasa hiyo hali ya ukosefu wa uaminifu inaonekana sio tu kwa mtu mmoja dhidi ya mtu mwingine, ila inaelekea zaidi sana kwa kundi ya watu wengine ikilenga kabila lao. Nini sasa inasababisha jambo hii? Na unayazungumzia hali hii namna gani?
Ndaweza kwanza kusema kama hiyo hali ya madharau kutokana na usalama mdogo ambao watu wanaishi ni kawaida, kwa sababu inakuwa jibu ama réponse ku action fulani yenye imeaffecter maisha ya watu fulani, soit ya mtu moya, soit ya plusieurs personnes, kutokana na jinsi habitude wenye wanazoea kufanya hiyo kitu, kuweka wengine ndani ya usalama mdogo, ni watu wa kutokea ku communauté fulani par exemple. Wakiona kama wanakuwa watu wa kutokea tu kwa ile ile communauté, ça sera difficile wengine wafanye confiance ku bale wengine wa ile communauté. C'est très difficile. Hata kama habiko ndani déjà psychologiquement, batu wanajambia ke ah, make aba tunakuwa na cheka nabo hapa, me banakuwa nakia tugeuka juu batufe mbaya. On se dit ça, c'est normal.
Tukirudi kwako Bi Sifa, unaweza ukawa na pendekezo gani ya kutolewa wasikilizaji ambao wanatufuata kwa sasa? Nini ifanyike ili kuweza kuishi kwa pamoja na makabila tofauti ingawaje tunapatikana katika hali ya usalama mdogo kwa sasa?
Pendekezo mimi naweza kupana ni hii: inabidi kwanza mtu kuondoa woga na wasiwasi, Sababu wakati mtu anakuwa na woga na wasiwasi, anakuwa mdhaifu na anakuwa rahisi kabisa kuingia mbitendo ya ujeuri na watu ambao pengine wangelikuwa msaada kwake. Pia inabidi kupambanua habari zenye kutuletea woga wala habari ambazo zinaweza kututenganisha na wengine ambao pengine sio msingi wa usalama mdogo.
Kwa kumaliza, Bijidite, inawezekana watu waishi usalama mdogo na kubaki bila tegemeo, bila kuanguka katika hali ya kuwashtaki wengine kama hao ndiyo chanjo ya ukosefu wa usalama mdogo, na hapo wafikie hali ya kuaminiana.
Kwa kusema kweli, c'est possible kama ni environnement nyeko homogène du point de vue communautaire, mais huku kwetu tuko mu mungini yenye ina proliféré de différentes communautés. Tuko na, en fait, prolifération ni terme vraiment mtani excusez kuutiliser, mais je veux juste te dire que tunakuwa na macommunauté mbalimbali. Donc c'est vraiment très difficile kuishi ndani ya situation ya usalama mdogo na kutokuakize bengine. Kwa juu ya kwanza inakuwa kanini, tuidentifie benye biko wanakoze ile usalama mdogo ni batu gani, na ile ni batu gani itakuwa banatokea wapi. Ça accuse déjà, ça pointe de doigt, inaonesha déjà kidole communauté fulani. Ah, ni batu biko natokea fasi fulani. Ah, make bale wa fulani njo benye biko natuma aba batu wake tufanya mbaya huko. Donc c'est très difficile mu environnement yenye iko hétérogène du point de vue communautaire. Ni difficile sana, ni ngufu kusema kusikuwa wa kupointer du doigt. Ile wa kupointer du doigt itaweza kuwa, et c'est vraiment une réaction normale parce que ça part de faits palpables. Juu inatokea na mafaits zenye batu wanaangalia, banatazama, banaona, tufe ma enquête, banafa enquête. Après enquête, résultat inakuwa batu wenye biko nafa hii problème banatokelea wapi? Banatokelea fasi fulani. Déjà kumekuwa accusation. Mais on peut se surpasser ku niveau yenye on va identifier les gens hapana comme communauté, mais wanaidentifie mutu en tant que tel. Wanasema mutu fulani njo alifanya hii makosa, hapana kupointer communauté. Pale inaweza wezekana watu baweze kuishi ile situation ya usalama mdogo bila kuoneshana vidole. Wazazi wetu wanatuambia avant walikuwa naishi bon na Barwandais tout comme les Congolais, habakuwa na yu hata kama ase ni Munyarwanda, habakuwa na angalianaka kumasura, bakuwa na kuwa na ba voisin wa kutokea de l'autre côté Rwanda, banaishi tu sa bandugu normalement. Donc tout a explosé hapa tu mwema 96 97, basi vitu vikaharibika mwa ile wakati. Donc wazazi wetu wanatuambia waliishi normalement na wale watu, mais leo ishaka kwa nakuwa uko nasema na ule, uko nasema na ule, watakufa hivi, watakufa hivi. Et pourtant hakuna hata haitata kwa vile. Si un changement inaweza tokea ku jeunesse. Jeunesse banaweza organiser ma activité za ma compétition sportive par exemple. Bauku par exemple Bagoma na Bagisenyi banaweza cheza pamoya, ça renforce le lien. But itasaidia batu kujogeana na kuyuana davantage. Juu kwanza shie mwe ma génération yetu tuna atu ma préjugés. Niko atasema benye banazaliwa bia mingi ni ma préjugés. Habakuishi donc de 0 jusqu'à 15, 17 ans, habakuishi ma violence za sana zenye ziko vraiment atroce. Benye baliziishi njo biko natuelezea sasa kama kulikuwa batu fulani balienda créer insécurité mu contrée fulani, usizoane na bale bakwabo njo baliachaka kama Bukavu kunakuwa problème fulani, bakwabo njo baliachaka kama wapi Rutshuru kunakuwa hivi. Non, mais shie ba jeune leo tukirapproche mutu ile ma stéréotype zitaanguka. Inaomba kwanza unamujogelea, ukijogelea mwenzako jeune facilement, vous pouvez réfléchir également ensemble juu ya avenir ya communauté demain ou après-demain. Communauté yenu na communauté yavo munaona ayo muneprojete namuna gani. Ba jeune surtout, en tout cas à ce niveau-là, minawaza njo recommandation mineza bapatie.
Wapendwa wasikilizaji, ni hapo ndipo tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha leo, Maoni Yako. Kwa siku ya leo tulizungumzia mada inayonena tunawezaje kutegemea hali ya kuaminiana katika tukio la ukosefu wa usalama. Mnaweza kuendelea kufuata kipindi hiki Kwenye mtandao wetu wa Facebook ukiandika tu maoni yako, na pia unaweza kutuma ujumbe wako mfupi kwenye namba zetu zifuatazo: +243 97 54 84 242. Natoa shukurani mara tena kwa waalikwa wetu waliokubali kuhudhuria kunako kipindi chetu, vilevile kwako mpenda msikilizaji ambao unakuwa ukitegea sikio kipindi hiki pahali popote ambapo unakuwa. Msisahau kufuata kipindi kipya wiki ijao kwenye masafa ya redio hii kwa muda kama na huu na kwenye programu hii.